Baada ya idara ya utabiri wa hali ya hewa kuorodhesha maeneo kadhaa nchini yatakayoshuhudia kiasi cha mvua kubwa, sasa wakazi pamoja na madereva wa magari eneo la Limuru wametoa malalamishi baada ya daraja la Chungamali kufurika na kuathiri uendeshaji wa shughuli za usafiri pamoja na kiuchumi.
Kwa naekea Mai Mahiu. Sasa nimefika hapa nikakuta imefunga, sasa ni kurudi mpaka Muguga, a very very long distance kutoka hapa sasa. Mvua ikinyesha lazima iwe hivi kila wakati. Hii ni kawaida sasa. Sasa unashindwa hii itatengenezwa lini?
Wasafiri wanaotumia barabara kuu ya Nairobi Nakuru inayopita chini ya daraja hili wamelazimika kusubiri kwa muda mrefu au kutafuta njia mbadala, hali inayosababisha ucheleweshaji wa safari zao, huku baadhi yao wakisema magari yamekuwa yakikwama na mengine kuzimika kutokana na maji mengi, jambo linalotia wasiwasi hasa nyakati za usiku. Hata hivyo, wakazi wanasema wamechoka kulalamika kila mwaka bila kuona hatua madhubuti zikichukuliwa na serikali au mkandarasi aliyekuwa akitekeleza mradi wa barabara hii. Wakazi wanaitaka serikali ya kaunti ya Kiambu kuingilia kati na kuhakikisha daraja hili limejengwa upya au kuimarishwa ili kukomesha mateso ya muda mrefu kwa wakazi na wasafiri.
2 3 zilizopita pale kuna mtoto wa shule alikuwa ameanguka, mwili yote inaingia ndani, alitolewa na watu wa bike. Yo alikuwa na wet mwili yote. Sinaona gari tatu nne hapa hivi zimetolewa na hizi gari za kutoa. So hata saa hii nashindwa tutafanya nini?
Nyama hapa Chungamali. Hii kitu imetu affect sana.